Uende kwa Vumi, lakini sijakwambia uende kwenye mtandao wa wizi. Yaani kama wakina Vumi wanapata ng'ombe wa wizi, mweleze huyu. Huyu ndio meya na mkuu wa wilaya.
Ni sawa.
Mweleze ukweli. Maana hata kama ng'ombe atakuwa amenunuliwa, si lazima nyinyi ndio mnaenda kuchukua kama mmechukua kama mnadani, si ndio? Kama amenunua ng'ombe Kikwe wapi wapi, si ndio mnaenda kuchukua? Hebu naomba tu useme ukweli. Habari ya ngozi kukatwa katwa na habari ya kuchinja ng'ombe mwenye mimba, mweleze tu mkuu wa wilaya ukweli. Ngozi nyie ndio mnakata, si nyie ndio wachinjaji? Anayewaagiza mlete ngozi huku ni nani? Vumi tajiri wenu ndiye anawaagiza mlete ngozi huku. Kwa nini asilete yeye? Kwa nini asilete yeye? Kwa sababu gani?
Si ulipali.
Ah, sio huyo. Huyo ni mwingine. Huyo ni mwenzake huyo. Kwa nini wao wasilete, wanawaagiza nyie mlete? Kwa nini?
Tunatuagiza maana sisi ndio wafanyakazi.
Sasa uone kwamba amewaingiza matatani.
Na ulishaleta ngozi huku mara ngapi?
Mimi ndo mara ya kwanza kuleta.
Sasa unaona sasa. Unajua hii ingekuwa tabia yao.
Mimi ndo mara ya kwanza.
Ya kakaangu.
Uliiba ng'ombe ya kakako. Kwa hiyo umeiba ng'ombe ngapi?
Mbili.
Ng'ombe mbili. Na wewe umeiba ng'ombe ngapi?
Mimi nimeiba ng'ombe ya kakaangu na babangu, na ya babangu nimeuza, lakini babangu
Kwa hiyo uliiba ng'ombe ya baba yako mara ya kwanza. Alafu ukaja ukaiba ya kaka yako.
yeye nikauza, nilipouza akaja kujua kwamba nimeuza. Kaweka kikao tukaelewana sawa, akaniambia.
Na sasa hivi
Sasa hivi kuna ng'ombe wa mwanajeshi tumenunua Jumanne, tumeona mwanajeshi tukanunua 600,000, tukawa nimepeleka mimi pale.
ng'ombe ya mwanajeshi ulinunua kutoka kwa nani?
Nimenunua kutoka kwa masokoni hapa Masani.
Nani alikuletea? Nani alikuletea ng'ombe ya mwanajeshi?
Nimenunua sokoni.
Sokoni. Aha.
Nikapeleka mpaka jeshini, nikaifunga.
Mhm. Mhm.
Yule mwanajeshi akaniambia niangalizie hii ng'ombe maana niko mbali.
Kwa mwanajeshi ndo alinunua.
Inasafiri yeye akanunua.
Mhm.
Alipoenda yeye kule, sisi tukaenda tukachukua hiyo ng'ombe.
Mm. Haya. Wewe?
Mbuzi.
Ehe.
Mimi ni mbuzi, sio ng'ombe.
Wewe ndiye mtaalamu wa mbuzi. Ushaiba mbuzi wangapi mpaka leo?
Nimeshachukua mbuzi saba pale nyumbani.
Ongeza sauti.
Mbuzi saba.
Umeshaiba mbuzi 7.
Ndio.
Mpaka sasa hivi umeiba mbuzi 7. Unaibaje mbuzi?
Nachukua pale nyumbani, namletea huyu kijana mbuzi.
Ukichukua unamletea nani?
Namuuzia huyo hapa.
Wewe. Wewe umeshauziwa mbuzi ngapi? Kuwashukuru sana. Niwahakikishie kampeni hii na zoezi hili la kukamata wezi wa ng'ombe, hii ni awamu ya pili. Jana tulipiga na leo tumepiga. Lengo letu ni kuhakikisha tunakomesha mtandao wa wezi wa ng'ombe na wezi wa mbuzi. Na nadhani
Naitwa John Nkini, ni afisa mtendaji wa kata ya Kisongo. Tangu Jumamosi sungusungu alikuwa doria kwa ajili ya vitendo hivi vya wizi wa ng'ombe ambavyo vimeshamiri, ng'ombe na mbuzi, na jana usiku walifanikiwa kumkamata huyu kijana anaitwa Shinini akiwa na ng'ombe ambaye amemuiba jeshini, na walipomzuia baadaye akaja akatutajia wenzake, ndipo tukawabaini hawa ambao wanaiba mbuzi pamoja na huyu ambao wameshashirikiana naye. Lakini tutoe rai kwa wananchi wa kata ya Kisongo na maeneo jirani ambao wamekuwa wakiibiwa wanyama wao waweze kufika ofisini ili tuweze kupata data kamili na tuweze kuwasilisha kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
sasa.
Jina naitwa Justin John Leyan, mwenyekiti wa kijiji cha Ngorora katika kata ya Kisongo, wilaya ya Arumeru. Baada ya sisi kufanya msako, alipokamatwa kijana anayeitwa Shinini ambaye ameiba ng'ombe kutoka jeshini, tuliweza kufanya doria na kumchunguza kwamba ni wapi alikokuwa anapeleka. Sasa wakati alipokuwa anataka kuelekea huko, kwa tumemzidi nguvu, lakini alimtaja Bwana Jeremia, lakini Bwana Jeremia yeye ng'ombe hakumfikia kwake. Ng'ombe awali inasemekana aliyomuibia ndugu yake ndio alisema alimuuzia Jeremia pasipo kumjua, Jeremia kununua pasipo kujua kwamba ni ng'ombe wa wizi, sababu huyu ni msongaji wake, ni mfanyabiashara ng'ombe, ananunua ng'ombe sokoni na anachinja ng'ombe na ana leseni yake. Kwa hiyo tulimleta kwenye mahojiano na tuliamua kufika naye hapa kwa lengo la, kwa sababu tushampa mkuu wa wilaya taarifa ili tuweze yeye kumrelease.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.